Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe katika kipindi chetu kifupi. Pembeni yangu nipo na mgeni, nina imani unatamani umfahamu ni nani na anatoka wapi. Tupo hapa katika kata ya Miburani, kijiji cha Mlongo. Karibu ujitambulishe, uzungumze neno na watazamaji wa Haswa TV.
Asante sana kwa majina, naitwa Farhia Abdallah Juma kutoka Zanzibar, kutoka katika jukwaa la wanawake vijana katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Ni jukwaa ambalo tunajikita sana na namna gani ya kumsaidia mwanamke pamoja na mtoto katika kujikomboa, yani ili aweze kupata haki zake kikamilifu. Asante.
Nini hasa ambacho kimesababisha mfike katika kisiwa cha Mafia kutoka Zanzibar Unguja mpaka Mafia?
Asante sana mtangazaji. Yaani kitu ambacho kimetuvutia zaidi kutoka Zanzibar kuja Mafia ni kwamba kuja kuona ni kwa namna gani vijana wa SAWAMA kama SAWAMA ambayo ni sauti ya wanawake Mafia, namna wanavyofanya kazi na namna gani wanavyotatua changamoto zao katika jamii na vipi wanashirikiana SAWAMA kama SAWAMA, namna gani wanashirikiana na wadau wengine wakiwemo serikali.
Nini hasa mmejifunza kutoka kwa SAWAMA ama sauti ya wanawake Mafia?
Asante. Tumejifunza mengi ikiwemo ni kujua ni kwa namna gani endapo ikitokea changamoto wanaweza kutatua, ni njia gani ya kufikisha ujumbe rahisi katika jamii ili kuweza kutatua changamoto zao.
Na una kipi cha kuambia sauti ya wanawake Mafia ambacho mngependa wakifahamu na wakiendeleze katika mlio ya baini?
Asante. Yaani kwa ushauri wangu kama ni katibu kutoka Jukwaa la Wanawake Zanzibar kwa kina mama wa SAWAMA ni kwamba wasichoke, iko siku watapata malipo yake kutokana na kazi ambayo wanaifanya. Wazidi kujitahidi katika kazi zao ambazo wanazifanya, lakini pia uhamasishaji, wazidi kuhamasisha katika jamii kwa ujumla, na sio tu kufika mashuleni moja kwa moja kila siku. Yaani wapite katika jamii, katika vitongoji vidogo vidogo, yani ndo kama hivyo.
Unaona kuna umuhimu wowote wa kuwepo wa sauti ya wanawake Mafia?
Ndio, upo umuhimu mkubwa tu, na hata sisi kama Jukwaa la Wanawake katika kujadiliana kwetu tumeona ipo haja na sisi tukaweza kutengeneza SAWAZA, yaani tukaiweka sauti ya wanawake Zanzibar kwa lengo tu la kuona tunaikomboa jamii yetu ya mkoa wa Kaskazini kutokana na vitendo vyote viovu ambavyo vinafanyika ikiwemo mambo ya ukatili, mambo ya utelekezaji na mambo mengine ambayo sio mazuri.
Hapo hapo kwenye mambo ya ukatili, hususan ukatili wa watoto na wanawake. Jana tulikuwa na kikao kikubwa cha wadau wa kuzungumza masuala haya ya ukatili ambayo kiliandaliwa na shirika la Action Aid, lakini pia mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya. Ulikuwa ni miongoni mwa walioshiriki. Uliona zile takwimu za 21, 22 mpaka 24, jinsi matukio ya kikatili, ubakaji, ulawiti,
Utelekezaji.
utelekezaji wa watoto, uliona mengi kwa hali halisi hii ya vitendo vile vilivyojitokeza ambavyo kwa takwimu tulizopewa. Kwa upande wako una neno gani la kuishauri jamii inayotuangalia kupitia Haswa TV na hususan jamii ya wananchi wa kisiwa cha Mafia?
Okay. Kwa ushauri ulio mkubwa, ingawa elimu inatolewa siku baada ya siku, yani kila siku, lakini sasa jamii kama jamii pamoja na wadau wengine lazima tuwe na utayari wa kulishughulikia hili tatizo, lakini pia tujaribu kuweka sheria ndogo ndogo ambazo zitawafanya au zitawakwaza au vitafanya vile vitendo visiweze kuendelea zaidi. Yani ushauri wangu ni tuweke sheria ndogo ndogo, na sio kuweka tu, tuziweke, lakini pia ni kuweza kuzifuatilia hizo sheria. Nahisi kwa upande huo vitendo hivyo vitaweza kupungua.
Kwa upande wenu unaona vipi mmeweza kupambana? Kwa sababu nimeishi Zanzibar, nimeishi Mafia, lakini nimeona kuna utofauti wa hali halisi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa upande wenu mliko jukwaa lenu, vipi mnapambana kuhakikisha haya matendo kila siku yanapungua kwa jinsi ya wananchi waathirika kuripoti, lakini pia na kuchukuliwa hatua?
Okay, asante. Yaani tunapambana kadri tuwezavyo, kwa sababu kulingana na jukwaa letu ndio kwanza changa na bado tupo katika hatua za usajili.
Kwa hiyo hatuwezi kufika direct au moja kwa moja katika ngazi ya serikali. Kwa hiyo tunajitahidi kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya watoto na wanawake vinapungua katika mkoa wa Zanzibar au katika nchi ya Zanzibar.
Kisiwa cha Mafia ni kidogo na asilimia kubwa ya wakazi wa kisiwa cha Mafia kwa tarafa zake mbili, kusini tuliko sasa hivi na kaskazini, kuna undugu ndani yake kwenye watu walioko. Kunakofanyika vitendo vya ukatili wa kijinsia, ulawiti na ubakaji, asilimia kubwa, naweza kusema 80% ya vitendo vya ukatili vinavyojitokeza ni vya ndani ya familia. Kutokana na kuwepo kwa vitendo hivyo vya kwa ndani ya familia, jamii sasa imekuwa na neno ambalo wanaliita ni muhali kwa yani hata kama wakiripoti, lakini kuna ile kutoifikisha kesi mwisho ili ichukuliwe hatua. Una ushauri gani kwa wananchi wa kisiwa cha Mafia, kwa sababu kitendo cha ukatili mtoto wako ukafanyiwa, alafu unakuja neno muhali, una ushauri gani kwa jamii ya kisiwa cha Mafia?
Okay. Tukilizungumzia swali la muhali, hili ni kwa sasa katika jamii zetu, yani nadhani watu wanaanza kufunuka, yani kujua kwamba yale madhara ya muhali. Je, endapo mtoto wangu ashafanyiwa ukatili au udhalilishaji au tuseme kubakwa na baba yake tuseme. Kwa hiyo tunaweza kuondoa muhali. Washanichanganya kwa hiyo.
Zungumza, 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 endelea.
Okay.
Wanaweza kuondoa muhali vipi? Anza hapo.
Kwa hiyo wanaweza kuondoa muhali kwanza kwa kudumisha elimu, yani tuzidi kutoa elimu katika jamii zetu, kwa sababu sio kwamba tunaona matokeo ya udhalilishaji yanaongezeka, kwa pengine ilikuwa hapo mwanzo yapo, lakini sasa kutokana na watu hawana mwamko kuhusiana na neno la muhali au kuhusiana na muhali, na ndio maana tunaona kama ilikuwa hayapo, kumbe haya matukio ilikuwa yapo. Lakini kwa sasa baada ya watu kuweza kupata elimu, sasa wanafunuka na kuweza kujua kumbe muhali ina madhara yake.
Neno lolote la kuwaambia watazamaji wa Haswa TV hususan kuhusiana na kutokomeza vitendo vya ukatili, kwa sababu vinaumiza sana, kwa sababu sana vipo kwa watoto wadogo hususan wa kiume, wanalawitiwa, wanabakwa. Neno la kumalizia.
Neno la kumalizia ni kwamba tusichoke kutoa elimu katika jamii, lakini pia kama nilivyotoa ushauri wangu wa kwanza, ni lazima tuweke sheria ndogo ndogo na kuweza kuzifuatilia, kwa sababu endapo tukiweka sheria ndogo ndogo kama Zanzibar kuna baadhi ya sheria ambazo tayari tumeshaweka sheria ndogo ndogo, basi kutokana na vile vitendo ambavyo wanavifanya watu basi vimeondoka kabisa. Kwa hiyo kama wenzetu wa Mafia tunawashauri kwamba tujaribu kuweka sheria ndogo ndogo, na sio kuweka tu, ni lazima tuweze kuzifuatilia ili kuhakikisha vitendo vyote viovu vinapungua katika mkoa wetu wa Mafia au katika kisiwa chetu cha Mafia.
Amina, umefika katika kisiwa cha Mafia, tukiachana na yote tuliyozungumza, tuambie hali halisi ya mazingira, minazi, madafu, unajisikiaje kwa muda mchache ambao upo katika kisiwa cha Mafia?
Haya, okay, asante. Yaani kwa muda mchache kutokana na namna tulivyotembea katika kisiwa cha Mafia, kwanza kisiwa kiko vizuri, lakini pia tunaona Wazanzibari wengi sana wamehamia huku Mafia, lakini pia tunaona kuna neema, mashallah, neema ambazo hatuzipati kwa sasa Zanzibar. Yaani sisi wenyewe baada ya kufika Mafia tukipita kuuliza nazi bei gani? 300, basi tunatamani zile nazi tuzichukue tuziingize katika mikoba yetu.
Lakini kitu cha faraja zaidi, umeonana na Hadija Waziri.
Nimeonana na Hadija Waziri. Kila siku namsikia tu kwenye mawio ya Hadija Waziri wa habari za Mafia, habari za mawio kutoka.
Kutoka asante sana, habari za Mawio kutoka kisiwa cha Mafia. Asante sana, shukrani.
Asante.